And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Alright. Anayekuja hapa tena ni stage yake mara ya kwanza hapa Cheka Tu, anaitwa Nalimi. Mi nahisi bado kuna watu hamjacheka. Together show some love for Nalimi. Eh. Nalimi. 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 Nalimi.
Oh my darling, oh darling, you know I love you.
Diamond, njoo uangalie huku. Unaweza ukamwacha Mose Iyobo. Twende, twende, twende. Wewe mchekeshaji nini?
Eh, bwana ni aje? Unajua Afrika tuna shida eh? Yaani hata tunapo dance ni shida. Hebu DJ nipe kidogo. Alafu nyinyi angalieni usoni. DJ. Eh, bwana mambo vipi tena? Ah, kuna couples huko? Yaani wapenzi couples. Unajua mwanaume akikaa na mwanamke mzuri waga ana fly fly tu yani, anakuwa comfortable. Yaani ukipita kule anakuita, "Oh, vipi? Eh? Vipi? Mbona tusalimiane bwana, unapitaje pale?" Eh? Yaani anakuwa anajiamini amini. I'm telling you. I'm telling you. Lakini by the way kuna wanaume humu ndani. Sasa I want to tell you kwamba kuna wanaume wa aina tatu actually. Kuna wanaume wa Dar, kuna wanaume wa mikoani. Alafu kuna akina mzee baba. Unajua wanaume waga hatushauriani. Hivi mmenotice? Wanaume washauriani. Ah, Harmonize, unazungumziaje mahusiano ya Diamond? Ah, mimi namsikiliza Simba. Eh, akisema twende kwa Wema fresh. Akisema twende kwa Hamisa baridi. Akisema tubaki kwa Zari mi fresh. Eh, mimi namsikiza yeye. Wanaume tuna shida sana. I'm telling you. Unajua kuna kama kuna kalaana fulani eh? Wanawake, mimi I'm telling you, wanawake wamebarikiwa. Unajua sometimes unaweza kujiuliza mwanamke ni nani? Mwanamke ni yule kiumbe ambaye anaweza kusafiri kutoka Dar mpaka Mwanza kwenda kufuata umbea. Eh? Na mwanaume ni nani? Mwanaume ni yule kiumbe ambaye atatoa hiyo nauli ya kumfikisha kiumbe huyu Mwanza bila kujijua. I'm telling you. Wanaume wana shida. Mimi nakwambia, unajua wanaume wanatutesa kuanzia kwenye kuwa approach mpaka kwenye kuwa nao kwenye mahusiano. Mimi na rafiki yangu Nairobi aliniambia kuapproach mwanamke kuna jasho kama tatu zitakutoka. Akanambia Buda, Buda ni noma. Kwa approach mrembo kuna jasho tatu. Jasho ya kwanza ni jasho ya pua. Ile ni ile tumekaa na mrembo, umemtoa siku ya kwanza pale, mnakaa tu mnakula vitu nini. Amekuja mhudumu, mrembo wewe umejihami umeagiza soda, mrembo kaita wine. Ukicheki mfukoni na kama shilingi 5,000. Unaweza kujiuliza atajilipia au nalipa mimi? Kama kuna jasho noma, jasho ya pili. Jasho ya pili lile jasho inatoka kichwani inatiririka na kwa pani, lakini hailoweshi kwa hapa, unaipata inadondoka huku. Eh, hiyo ni noma. Ile ni ile tu umekaa na mrembo pale anaongea Kiingereza hujaelewa. Uelewi umjibu nini? Eh, lakini kama kuna jasho noma, jasho ya tatu. Hiyo ni ile jasho umekaa tu unamwapochi mrembo pale, unamwapochi mrembo, anakupenda, anakukata taratibu. Niache, unaendelea, niache. Inafika time analopoka. Kaka sikutaki, mbona uelewi? Eh, buda ni noma. Watu wanageuka, watu wanakuangalia. Eh, pale ndio unajikuta tu ushaloa na uelewi jasho litoka wapi. Eh, unajua hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa jasho nuks. I'm telling you. Wanawake wanatutesa sana. Hasa yani kuanzia kwenye kuwa approach mpaka kuwa nao. Kuna wanawake ukiwa nao ni kama umeomba lift kwenye gari ya jeshi. Ushawahi kuomba lift kwenye gari ya jeshi? Kwanza kuna wanajeshi huko. Kwa wanajeshi hawakosagi makosa. Mi I'm telling you. Kuna jamaa yangu alipita jeshini hapo ana kipara tu akamwita. Ado kijana, hebu kuja. Kuja. Kwa nini umenyoa kipara namna hii? Akamwambia style. Hivi unajua kwamba akili ni nywele? Wana shida wanajeshi, I'm telling you. Sasa mimi na baba yangu, actually siku hiyo dadangu alikuwa mjamzito anaumwa malaria, tunampeleka hospital.
So babangu ni mbishi. Yaani wale wazee ambao mkibishana tu nyumbani utasikia kuna baba wawili huko. Kuna baba wawili huko. Sasa siku hiyo mimi nikamkazia nikamwambia, kuna baba wawili. Akamwambia, nani na nani? Nikamwambia baba baba wewe na baba baba Mungu. Umeona? Sasa tumekaa tunabishana pale, babangu akaona tumesimamisha gari, tumeomba lift. Gari ninakimbia vibaya mno. Ushawahi kuona gari inakimbia? Alafu kuna afande amekaa pembeni pale ya dereva anakuambia, anasoma gazeti. Anakuambia, dereva, mbona unaendesha gari kana kwamba umepakia tray za mayai ama vikombe vya udongo, kana kwamba unaogopa vitavunjika. Hebu piga gia. Sasa gari linakimbia vibaya mno. Sasa kama kuna kosa babangu alilifanya ni pale alipouliza, afande aligeuka akauliza, "Alo, wewe mzee, kwani mnaelekea wapi?" Akasema tunawahi hospitali. Ilipigwa spidi moja ya ajabu. Ilipigwa spidi moja ya ajabu. Alafu akauliza, nani mgonjwa? Nikamwambia mjamzito. Anaumwa nini? Malaria. Ah, dereva. Dereva, hebu piga gia. Si unajua kwamba malaria haikubaliki? Hebu ongeza spidi. Tulifika tumechoka wote wagonjwa in fact. Yaani kama ingekuwa ni taarifa ya habari ile ingekuwa kwenye kibonzo cha leo. Kibonzo cha leo. Unajua eh? Unajua speaking of taarifa ya habari, let me tell you. Unajua tumezoea traditional news eh? Kuna taarifa za habari za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo. Ingawa siku hizi biashara za amini taarifa za biashara zinakosekana kwa sababu biashara ni ngumu. I'm telling you. Sasa mimi najiuliza, unajua siku hizi hizi habari za umbea, udaku zimekuwa kubwa. I wish ziende mainstream. Yaani tu tuna habari za kitaifa, kimataifa, biashara, umbea, michambo na michezo. Sasa just imagine ambaye anatangaza hizi habari ni Lenfred Masako. Anaanza tu pale. Zifuatazo ni habari za umbea. Madale. Binti mmoja apokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa mama mkwe. Anaendelea. Michambo. Mke wa Dogo Janja amechambwa akachambika baada ya kuposti picha akionyesha shundu Instagram. Wenye mapovu haya, wenye kusisimka haya, wenye kucheka haya. Anakuja swali, je, ikiwa aliposti picha yuko bichi, mlitaka avae madela ama avae majuba? Watu huku na huku, huku na huku, watu wamepata taabu sana. Tusikaushane uzazi, tupate kibonzo cha leo. Eh bwana, tusikaushane uzazi jamani. Show imeisha.
Makofi zaidi kwa Bosco. Wewe Cavani, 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 Cavani. Nilikuwa sina amani ikawa mna nani? Wewe kuna muda wewe Cavani. Kuna muda wewe Cavani ambapo tu tumepanga. Mimi na tumekubaliana nikienda pale ifanye hivi na hivi, zipi nimenani nimekubali. Ha. Makofi mengine kwa Nalimi. Hamjacheka. Unafikiri mshacheka? Bado hamjacheka. Huyu mtoto hajui Kiswahili. Haiwezekani akawa anajua Kiswahili. Eti unajua Kiswahili? Ha. Yaani afu ndo mama. Jamani. Mtoa wapi? Mbona wengine hawapati? Mtu anambeba mtoto mpaka ukimwangalia. Hey, kuna mtu anakuwa na mtoto mpaka ukimwangalia. Unamshauri tu mbebe mtoto wako. Ila kuna mwingine akipata mtoto kama huyu. Sasa hivi ninavyo, I promise you, kuna mdada atakuomba kumbeba. Mtoto anayeweza kutembea, mtu mzima huyu, lakini kuna dada atasikia tu, oh, jamani. Eti msaidie. Msaidie nini? Huyu mtoto anapoonekana hata kumwambia unamwambia you're grounded. You won't watch TV for 2 days. Na ikawa kwake ni big issue. Ila sisi mtoto kama mimi unaambia you're grounded, you won't watch TV for 2 days na kuangalia tu. Unasema? Yaani kuna mitoto ambayo unajua kuna huyu mtoto huyu ni mtoto ambaye unaweza kumwambia say hi to uncle. Akamgeukia uncle, say hi uncle, how are you? Kuna mitoto say hi to uncle.
Jose, si umsalimie hapo. Ni kweli unajua. Alafu kiliko wewe Jose useme msalimie hapo. Sitaki. Ila mtoto huyu. Give me five. Yeah. Ana mkono mlaini bwana. Kuna watoto. You guys know. Tunakotokea, you know. In fact, not tunakotokea, wewe mwenyewe. You know. You know your hands umri huu. Shosha sufuria sana. Stili wire. Mkono ukimshika mtu tu hivi anasema, mtoto kacheze. It's very true. Yes. Good boy. Yes. My friend, you still love football? You still love dancing? Now you love football? Your legs are for football, not dancing. Yeah, you have legs for football. Like Ronaldo, just this corner go. Umeona mawasiliano yalivyokuwa rahisi na mtoto wa kizungu. Wa Kiswahili hapa ningekaa chini ya sasa wewe unajua mtoto hataki kucheza. Mtoto anatakiwa asome, akishasoma sijui maelezo mengi yote. Your legs are for football. Very simple, na mtoto anaweza akatoka hapa akawa footballer, akafanikiwa maisha yake, very simple. Wewe kila siku mtoto we unacheza tu na kuona, usomi. Usomi. Baadaye akishamaliza mambo mwenyewe wenyewe mnaosoma mpati kazi. Hii mnasomeaga nini? Elimu ya siku hizi bwana, elimu zamani. Mtu aliyesoma unamuona kasoma kweli. Wapi? Hakuna kitu.
Coming up after the break.
Nilipofika chuo nikaona hakuna haja ya kujenga ghorofa. Niwe tu na nyumba ya kawaida, ila iezeke vizuri, vigae safi.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu. Cheka.